Miongoni mwa maswali niliyokuwa nayo ni kujiuliza mambo makuu manne pamoja na kukujuza update kuhusu next episode inakuja lini. Kwanza tuanze na concept za muhimu. Moja, nimejiuliza series inawezaje kuisha ingawa hatujafahamu juu ya mwafaka wa maisha ya Mzee Gamba na mkewe pasipo kusahau Tina. Yaani matamanio ya wengi ni kuona yale mateso ambayo familia ya Mama Kendi iliyapitia kwa kutuumiza mioyo na nafsi zetu yanamrudia vipi Mzee Gamba na mkewe bila kusahau Tina. Hivyo tulichokuwa tukikingoja kwa muda mrefu ni kuona Mzee Gamba anapitia mambo mazito zaidi ya yale ambayo yaligusa na kuipasua familia ya Mama Kendi. Hivyo ukitazama hizi picha kadhaa ambazo zinajongea kwenye skrini yako, unaweza kupata mwanga kuwa ule wasaa wa Mzee Gamba na mkewe kushinda wakizorola na vipenzi pamoja na vesti umewadia. Kaeni mkao wa kula kwanza, series ndio inaanza. Pili, nikajipatia ukakasi kwa head kipindi Mzee Gamba amekumbwa na ukata mzito wa maisha, hawezi kujenga ushirika na Dennis ambaye atakuwa kapokonywa kampuni na kuishi maisha magumu. Yaani punde baada ya kikao cha hisa ikaonekana Dennis kafukuzwa kazi ama kafukuzwa kwenye kampuni na pesa zimerejea kwenye akaunti yake, na akawa anatangatanga mtaani, hawezi kupata wazo la kumtafuta Mzee Gamba na kumuomba msamaha, halafu kusuka mpango mkakati wao vizuri wa kuirejesha kampuni au kuipiga kampuni mpaka ikufe. Otherwise kutengeneza njama zitakazofelisha mipango ya Kelvin kuweza kufanikiwa. Kwenye hii combination kati ya Dennis na Mzee Gamba kunaweza kuwepo na mambo mawili, either kuungana au Mzee Gamba kurudisha vita kwa Dennis kwa sababu ya matukio ambayo kamchapa. Yani kaibeba kampuni, haitoshi kabeba nyumba, tena kabeba viwanja, isipokuwa viwanja hivi vilikuwa ni mali ya marehemu Mzee Zinge, kwa hiyo havina uzito sana, ila nyumba ambayo Mzee Gamba alikuwa akiishi huenda ikawa inamtesa sana na ana malipizo makubwa kwa upande wa Dennis. Jambo la tatu, nikajisugua ubongo kwamba licha ya kuwa Tina ameshasalitiwa na Dennis ama na watu wake wa karibu, hasa Dennis ambaye alimchukulia kama mmewe mtarajiwa, anawezaje kuvumilia kitendo hicho cha Latifa kuishi na Dennis? Hapa nikawaza kwamba huenda Latifa akawa kwenye wakati mgumu sana, yani Tina ameona kabisa Amos kamzingua, maana yake Christina ana uwezo wa kutafuta njia mbadala na kutafuta namna nyingine ya kumwangusha Dennis na Latifa pamoja na malipizo kadhaa ambayo anayakusudia kuyafanya. Sijui kama umenipata hapo. Yaani mipango ya Latifa ambayo alikuwa ameipanga ni kuhakikisha kwamba anakuwa ni mke wa Dennis licha ya kuwa ameharibu mfumo wake wa kizazi, hawezi kunasa mimba, si ndivyo? Sasa watu ambao walikuwa wakiwategemea kuweza kumwangusha maybe Latifa kwa kipindi hiko ambacho kabla mwezi mmoja hujapita wameshamwangusha na kumtapeli baadhi ya pesa, hasa wakimzingatia Amos. Je, hana mpango mkakati mwingine wa kuhakikisha kwamba anajaribu wala kuipambana vita ambayo itampatia matumaini? Hilo nalo liweke kwa ubongo, huenda likakusaidia hapo mbele. Nne, haitoshi malipizo ya Dennis dhidi ya mtu au watu waliochora mpango mkakati wa kampuni kurudi kwa Kelvin. Yaani viapo vya kisasi kwa mrejeo wa Dennis vilikuwa ni katika pande mbili. Nafikiri nilizungumza, lakini ngoja nikubrush kidogo. Moja, kiapo kwa mtu ambaye atajulikana kuwa bosi wa kampuni ambaye kwa sasa ni Kelvin, si ndio? Na akasema lazima nitamuonesha. Pili, kiapo cha mwanasheria kama alihusika na hizo njama za kuirejesha kampuni kwa Kelvin. Na hapa napata mashaka na usalama wa familia ya Kelvin, huenda Mama Kendi akaja kutekwa huko mbele na mambo ikawa ni ngumu sana. So ukiangalia ni kama vile concept zipo nyingi na series bado inahitaji wanda mpana wa kutufunza mengi zaidi. Hivyo mpaka hapo tunapata uhakika kuwa mwenendo wa series bado unahitaji vitu vingi, licha ya kuwa baadhi yake niliwajuza juzi na nyingine zamani kidogo, kuna concept iliyowapasha ubongo kwa undani sana. So ambacho nataka kupandikizwa kwenye ubongo wako ni kwamba moto bado ni mchanga. Yani series ndio kwanza ina concept ambazo hazijaisha mashiko. Huenda yale yote ambayo tuliwahi kuyajadili na akashindwa kupata majibu yakaja kupata majibu as series inakwenda kusonga mbele, si ndivyo? Kwanza imeanza na ni patamu sana. Take a break. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu series profile analysis zinazopatikana kwenye episode ya 62 ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi kwenda next episode ya 63. So unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kunielewa zaidi kuhusu series profile analysis kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo wako ipasavyo mpaka uchangamke. Na sasa twende kazi. I think ni wiki jana niliwajuza kwa Jumamosi na Jumapili ni weekend, hivyo muda huo huwa unatumika kuweza kuandaa kazi zinazokuja. Yani kampuni la Donta TV huwa wanapenda muda huo kutumia vizuri kuandaa vipande vijavyo ili wiki ikae safi. So next episode isipotoka leo, basi Jumatatu inakuja na muda unafahamika vizuri sana. Kabla sijaondoka, nipo na maswali karibia 6, huenda nikakuuliza yatakupasha akili yako. Moja, unadhani Mzee Gamba kafurahi vipi kuona ametapeliwa na Dennis, yani kamtapeli kampuni pamoja na nyumba yake? Pili, vipi kuhusu Tina, yeye kwa upande wake yupo tayari kuona Latifa anaenjoy na mume wake mtarajiwa kwa maana Dennis? Tatu, upo wapi usalama wa mwanasheria na Latifa punde wakigundulika kuwa wao ndio vinara wa mchezo wa Dennis kupokonywa kampuni? Nne, Latifa kajipangaje kujinasua kwenye mtego wa Dennis ili asije kujulikana kuwa alihusika na njama hizo za kuirejesha kampuni kwa Kelvin? Tano, Kelvin amejipangaje kukabiliana na Dennis punde baada ya kumfukuza kazi? Sita, mpaka Kelvin anaipata kampuni, ni yapi yatakuwa yaliongelewa na Latifa? Maana Lati alikuwa anamtaka sana Kelvin. Kwa maswali hayo nadhani akili itakuwa imechangamka, si ndio? Safi. Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa isomeke, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo. Basi zingatia kwamba unahariri ama unaiweka vizuri, ili kila mmoja akisoma aweze kujifunza na kuelewa kile ambacho umekiandika. Otherwise ukiandika comment ambayo inakuwa imekiuka maadili, basi itafutwa mara moja, kwa sababu haitakuwa salama mbele ya familia. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.